And any leader who purports that in 2027 will be bloodshed, there will be clashes, that leader is not worthy to stand in front of anybody to utter such kind of words. Because peace of a nation is extremely important. Wale ambao wameathirika na vita ndio wanajua vita ni mbaya. Zile nchi ambazo zimeathirika na vita, if you go to those countries, you see the state of war, the state of crisis up to today. Go to, I don't want to mention those countries, lakini ukienda hapa South Sudan, uende Somalia, uende Rwanda, uende Burundi na nchi zile zingine katika Afrika ambazo zimepigana, hata kama zilipigana 10, 20 years ago, hizo nchi zinakaa vibaya. Kwa hivyo kiongozi ambaye anasimama anasema ati 2027 sijui ukienda namna gani kutakuwa na vita, huyo ni kiongozi anapaswa tumuombee, aguswe na Roho Mtakatifu, fikra zake zikuwe sawasawa, aache kuchochea wananchi, aache kukuwa na chuki katika roho yake, aache kuona nchi yetu ya Kenya ati inaweza kuwa nchi sawasawa wakati kuna vita. Na jameni, sisi watu ya eneo hili, eneo ya Kirinyaga, eneo ya Embu, sisi ni watu moja. Tusije tukaunga mkono kiongozi yeyote ambaye anatuambia tukuwe na furugu, tukuwe na vita, tukuwe na chuki na Mkenya yeyote yule. Kenya ni moja, nchi yetu ni moja, na rais wa Jamhuri ya Kenya ni mmoja kwa kila wakati, na sisi wananchi ndio tunasema ni nani.